Chama chetu kimejengwa kwa gharama kubwa. Chama chetu kimejengwa kwa damu sana. Kuna watu wengi sana wameumia kwenye chama hiki. Mimi nimezika watu wengi sana toka nimeingia Chadema, nimezika marafiki zangu wengi sana. Arusha nimezika watu, tumezika watu Mwanza, tumezika wa Dar es Salaam, tumezika watu kila mahali, na hata kwingine ambako hatukwenda, lakini kuna watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya chama hiki. Lakini kuna watu wengi wameumia, wanatembea na risasi migongoni. Arusha kuna vijana mpaka leo wanatembea na risasi. Lakini vile vile kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya chama hiki. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya chama hiki. Kuna vijana hawaajiriki leo katika nchi hii kwa sababu ya kuwa mbele katika mageuzi ya chama hiki. Na kuna vijana wamepoteza hata msingi wa kupanga retirement zao. Ukiingia kwenye chama ukiwa mdogo, alafu uka struggle muda mrefu, alafu yale mabadiliko unayotarajia yasije kwa wakati, maana yake hata preparation yako ya retirement inakuwa ni very complicated. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, nitakwambia kama kuna chama kimesababisha mateso ya wanaharakati katika kupigania ustawi wa nchi na demokrasia, Chadema imesababisha watu wengi sana wameumia, na sisi wengine wengi sana tumeumia. Mimi nimekwenda polisi mara nyingi sana, labda zaidi ya mara 100. Nimekwenda magereza mara nyingi sana. Na hii kazi mimi namaanisha sana. Namaanisha sana hii kazi, na ninaogopa kutokumaanisha hii kazi. Na kutokumaanisha hii kazi maana yake tunafanya biashara ya kuuza damu. Yaani tunapoaminisha watu kwamba ama tunapotoa commitments za kwamba tunataka mabadiliko na ustawi wa nchi, sisi ambao ni viongozi ama ni viongozi ama wale ambao walikuwa ni viongozi wasipoishi hiyo commitment, tunakuwa tunageuza watu kama misukule, na this is very dangerous. Na mimi hata nilipokuwa juzi na mke wangu nilimwambia, nafikiri hata mimi nahitaji maombi ya deliverance. Pengine nina wasiwasi, kuna wakati na mimi labda sikumaanisha hii cause, lakini hii kazi mimi nimeifanya kwa moyo wangu wote. Hii kazi sijawahi kupretend, sijawahi kupretend kwamba nataka mabadiliko ya nchi, sijawahi kupretend kwamba nataka ustawi wa nchi, sijawahi kabisa kupretend.